Hebu kwanza nikupokee.
Asante.
Karibu.
Asante. Naona leo upo.
Nipo mdogo wangu. Nikasema leo nipumzike, nipate kuongea na ugeni wangu, maana hatari asubuhi shamba, jioni kukata kuni, hata ule muda ule sina. Haya, niambie.
Ndo kama hivyo.
Eh? Nasema leo nipumzike upate kunipa habari za ukoda.
Ah, dada na wewe. Kawaida tu.
Eti. Haya mdogo wangu.
Vipi lakini kunaendelea?
Ah, sisi bwana ndo kama hivi mdogo wangu, maana toka umefika ndo kama hivyo.
Nikimkumbuka mwana Marundi naona baba naona ye ye ye. Chundu.
Ah.
Mbona umekaa kipweke sana?
Lazima nikae kinyonge hivi, si unajua chochoro za kwenu kumi sizijui.
Huyu Ado yuko wapi?
Mama mkubwa.
Mwanangu.
Kwani sisi tunaondoka lini?
Mwanangu. Umekuja juzi tu. Leo unataka kuondoka? Kwani hujanikumbuka mie?
Nakumbuka.
Ah. Mwanangu. Kwani hujamkumbuka mama mkubwa?
Nimemkumbuka.
Sasa tumekuja juzi tu. Leo tena unauliza habari ya kuondoka?
Huyu mimi naona kawakumbuka wale marafiki zake kina Chakubimbi.
Nikakumbuka mjini.
Basi hatari. Aya, sasa ngoja basi mimi nikaandande mazingira pale jikoni.
Ndio.
Au sio?
Aya, na vile vyombo na mimi pale sije nikasuka.
Ah, naona enda kusuza vyombo. Haya, ngoja tupeleke na jiko. Wakulu. Nashukuru wakulu. Nashukuru sana wakulu kwa kunipa nguvu ya kuweza kupambana na familia ya Chande. Sasa nimekuwa imara na ninaweza nikapambana vita yangu na mtu yoyote. Sasa wakulu, naitangaza vita na nilishaitangaza, ninairudia tena, ninaitangaza vita na familia ya Chande. Watanitambua.
Ado aliniaga anaenda kisimani, ila naona kakawia sana kurudi. Na mimi kisimani sipajui.
Basi fanya twende tukamfuate. Tukamwangalie, twende.
Sawa.
Ila nimenywa vizuri eh?
Watanitambua. Watanitambua. Na nikifanikiwa katika hili wakulu, nitawapa sadaka. Shukrani yangu kwenu wakulu. Nadhani mnanisikia. Nitatoa sadaka.
Mbona hamna mtu?
Hata mimi nashangaa, mbona hakuna mtu huku?
Au anajisaidia?
Ado!
Ado!
Ado, sogea hapo bwana. Ado!
Ado!
Una uhakika kabisa alikuja huku kisimani?
Ndio, alikuja Ganiaga anakuja kisimani, si ndio kisimani? Kwani kuna kisima chingine?
Boni! Boni! Boni!
Sasa hapa ni kule kwa mwenyekiti. Ado!
Ado!
Vipi mwanangu, mbona umelala? Kichwa kinakuuma? Maana sijui ana dawa, angekupa umeze.
Vipi jamani?
Salama, ila tu huyu anasema anajisikia kichwa kinamuuma.
Kichwa kinamuuma?
Mm.
Ah, kimemwanza saa ngapi?
Hata sielewi. Maana namuuliza sasa hivi ndo anasema kichwa kinaniuma.
Kichwa kinauma?
Eh.
Nimetoka mjini nimekuja kumtembelea Swaiba. Cha kushangaza, Swaiba amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mara kumi hata ningeona maiti yake basi nimzike nijue moja. Swaiba amekufa. Nastajabisha sana hiki kitu. Swaiba uko wapi?
Waka mama.
Sasa ngoja niingie ndani huko nikamwangalizie panado tumpe ameze.
Sawa. Kwa hiyo si tukusubiri au tuje kwako?
Nyinyi mnisubiri tu hapa kwa sababu unachukua tu unaniliu dawa nakuja namletea hapa anakunywa.
Mimi naona bora tuende wote dada. Tutapumzika hata uani. Twende mwanangu.
Kama mama wana. Kidogo tu kanivunje mimi mkongo.
Kamama. Yupi?
Yaani wewe, yani shida yako wewe. Ana mgeni anakuja hadi akukaribishi. Hakueleweshi kijiji jinsi tunavyoishi sisi. Wewe na ungekuja tu ukatuambia kwamba kijiji mnaishije, tungekuambia wewe kwamba tunaishi hivi na hivi. Hamna. Yaani
Ndugu yangu Shagongo, mbona unaniacha njia panda? Sitofahamu, sielewi. Siri gani? Na wewe mama gani?
Yaani hapa nishachanganyikiwa na faiba yangu ameshapotea tayari. Inaniuma sana. Yaani mimi hapa tu nikakoroge nyumbani uji tu nikashindie na mihogo. Ndio maana nini sasa? Inaniuma sana.
Nanitia wasiwasi. Tangia kutoka kwake leo ni siku ya tatu. Sijamuona Swaiba. Na kutoweka kwake Ni mazingira tata.
Na mimi inaniuma sana, inaniuma. Babangu kwa saidiana kusomba maji. Inaniuma sana. Ndio maana niko pale.
Mambo zenu?
Wazima.
Salama tu.
Ado yupo?
Wewe. Wewe Ado unamjua sana eh?
Ado ametoweka leo ni siku ya tatu.
Nini? Una hakika na kitu unachokizungumza?
Ndio.
Odi! Odi wenyewe. Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Karibu. Manyakala huyo?
Eh.
Hai, karibu.
Aya, asante, tushakaribia.
Kwema?
Ah, kwema tu za hapa.
Nzuri.
Aya mwenyekiti.
Karibu.
Aya, asante.
Karibu ukae.
Ah, kwema hapa mwenyekiti.
Mimi namshukuru Mungu kwema. Sijui wewe uko unakotoka.
Mimi salama. Kako.
Karibu.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi ujio wangu wa hapa. Kama unavyojua mambo mengi ya familia yangu nadhani wewe unajua.
Najua vizuri.
Nafahamu. Sasa mimi kilichonileta hapa, sitaki Chande ajue chochote. Unaelewa mwenyekiti? Kwa sababu nadhani wewe mwenyewe unafahamu fika kama mimi sio mtoto halali wa marehemu babu yake na Chande.
Nalitambua hilo fika.
Kwa hiyo sasa naomba ili swala Chande asilijue.
Aliniaga anaenda kisimani. Akakawia kurudi sana mpaka jua linazama. Kipindi tumeenda kisimani kumtafuta, tulikuta tudumu na yeye mwenyewe hakuwepo. Nipigia simu yake naita haipokelei.
Kwanza tumeita Ado Ado. Yani inaniuma sana. Rafiki yangu kwanza alikuwa kusomba maji. Ah, jamani swaiba wangu rafiki yangu.
Umetoa taarifa sehemu yoyote labda ile?
Bado, ila tumeenda kwa ndugu jamaa na marafiki wa karibu. Napo alikuwa hayupo. Sasa hapa ndo tunafikiria tutampatia wapi.
Mimi ninachoona hapo tungeelekea moja kwa moja kwa mwenyekiti tukatoe taarifa.
Hapo dada umenena.
Sio wazo baya.
Nielewa mwenyekiti?
Nimekuelewa. Kwangu mimi haina shida. Mimi kama kiongozi natakiwa kuwa na kaba. Unajua kama kiongozi wa sehemu tuna siri nyingi. Na ndio maana natakiwa kuwa na kaba. Kwangu mimi haina shida. Sitakaa nimwambie mtu, lakini je, hao wengine wanaojua siri hii watanyamaza kimya? Shida ndio iko hapo. Kwangu mimi ondoa wasiwasi.
Basi mimi nakuomba mwenyekiti mtunze sana ili Chande asije akajua chochote.
Hilo kwangu ondoa shaka.
Basi sawa mwenyekiti, mimi acha niende.
Haina shida.
Haya mwenyekiti.
Haya, karibu tena.
Aya, asante. Napitia na gengeni hapa.
Aha. Sawa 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 sawa. Karibu.
Mama.
Marahaba. Marahaba. Vipi, mbona mnanishtua?
Tumekuja kutoa taarifa kwamba ndugu yetu amepotea tangia apotee ile usiku wa tatu, na tulitoka ofisini kwako kule ofisi ya kijiji hatujakukuta, tukaona ni bora tupitie hapa.
Nani?
Bado.
Amepotea katika mazingira yapi labda?
Alipotea kwamba anaaga kaenda kisimani, ila alikawia kurudi mpaka jioni. Nilipoenda kumwangalia kisimani, cha ajabu nilikuta dumu tu.
Dada. Juzi mimi nilienda kuangalia watoto nikakutana na Chande, lakini maneno aliyoniambia sijaelewa kabisa. Kanifukuza, toka hapa usikanyage. Huo uchawi wenu uko huko na huyo dada yako Manyakala. Nikashindwa kuelewa kuna tatizo gani hapa katikati, au kuna nini ambacho kinaendelea.
Acha tu mdogo wangu, sijui hata nianzie wapi kukwambia. Toka amefariki Ngasha, sina raha katika hiki kijiji, na huyo unayemsemea hapo, huyo Chandi aishi kuja kunitukana hapa nyumbani kwangu. Mimi mchawi, nimemuulia mdogo wake.
Dada.
Yesu kumuona na simu yake tukipiga inaita haipokelewi.
Hilo ni tatizo. Mmejaribu kwenda kumtafuta sehemu tofauti tofauti?
Ndio, tumeenda kumtafuta.
Tena tumeita, nimeita, lakini sijaona mtu yoyote ameitikia. Imeniuma sana.
Kwa ninachojua mimi, kile kisima ni kifupi, sio cha kuweza mtu kutumbukia na akafa. Hiyo tena ni tatizo. Sasa atakuwa wapi?
Ndio maana tumekuja kwako mwenyekiti, tunajua utatusaidia. Yaani tangu apotea hatuna raha kabisa, hata kuwa tunashindwa.
Sasa madhari mmefika hapa, taarifa zenu mimi nimezipata, na hivi bahati mtu mmenikuta ndio nilikuwa naondoka hivyo naelekea ofisini. Sasa ngoja nifike ofisini nikakutana na wenzangu, tupange tuone tunafanyaje, kama tutaitisha wanakijiji ili kwa pamoja tuingie msituni tukamtafute, maana hili tatizo ni la kwetu sote, sio la kwenu peke yenu. Kwa hiyo msio na wasiwasi, taarifa zimefika, ninazifanyia kazi.
Rafiki yangu inanuma, inanuma, inanuma sana.
Pole, atapatikana, atapatikana, wala usio na wasiwasi.
Mama, tunaomba utusaidie.
Wala usihofu mama, ndio kazi yangu.
Hii familia mbona inataka kutengana? Wapi tutapofikia kama watoto wameshafikia hatua hiyo?
Na itatengana kweli.
Hili neno la uchawi limetoka wapi?
Hata sijui mdogo wangu, ni mkosi gani nilokuwa nao mimi.
Hili ni tatizo. Tujitahidi tukae nao, tuzungumze nao. Haya, sawa basi, mimi acha nichukue madumu nikachukue maji.
Haya, na mimi najipumzikia hapa kwenye kiroba changu, maana nimechoka kweli.
Nahitaji kuambia kitu kimoja ambacho kuna jambo ambalo lipo tulikuwa hatulijui. Nimefanikiwa kuijua siri hiyo.
Siri gani?
Nilikuwa naenda kwa mwenyekiti, lakini nikasikia sauti ya Manyakala akiwa anazungumza na mwenyekiti.
Nikasema ngoja nijifiche hapa ili akiondoka na mimi niende. Wakati nimejificha, kuna maneno nimeyasikia kwa masikio yangu mawili akiwa anazungumza Manyakala mwenyewe. Ni kwamba wakati babu yetu anakutana na mama yake Manyakala, Manyakala alikuwa mdogo pamoja na mdogo wake Chima Mama Mboni, na babu yetu alikuwa yuko na baba akiwa ni mdogo. Kwa hiyo babu na bibi wakati wanaoana hawajapata bahati ya kupata mtoto. Kwa hiyo Manyakala hana urithi katika eneo hili.
Kaka, una hakika na maneno unayozungumza hapa?
Ndio, na uhakika. Unataka uhakika gani wakati maneno kayasema mwenyewe Manyakala? Kwa hiyo baada ya kuligundua hili, mimi naona tufanyaje?
Mimi ninachoona umfukuze pale nyumbani.
Umewaza kama nilichokuwa nakiwaza mimi. Wewe na mimi akili zetu zinaendana. Hapa mna kilichobaki. Aondoke, atuachie eneo letu.
Basi kama ndio hivyo, ikiwezekana hata leo aondoke.
Hilo nitalifanyia kazi. Nahakikisha aondoke. Shangazi. Manyakala. Manyakala, nitakachokiongea hapa naomba nisikirudie mara mbili. Ninachohitaji kuanzia sasa hivi, wewe na takataka zako zote muondoke katika eneo letu. Sihitaji kuwaona.
Chande, umefikia huko?
Ndiyo. Kwani kipi usichokijua? Katafuteni urithi kwenye mali za baba yenu. Huu ni urithi wa baba yangu mimi kutoka kwa babu yangu. Nimejua kila kitu. Sasa kama ulikuwa unafanya siri, hakuna tena siri. Na huo uchawi wako kafanyie huko, sio katika kiwanja hiki.
Chande, chunga kauli yako.
Wewe usinipande kichwani, sawa? Usiviamshe vilivyolala. Nitakutafuna tafuna. Shauri yako, endelea kuchokoza.
Dada, alichokuja kukizungumza Chande kina ukweli ndani yake?
Ni kweli mdogo wangu. Alichokiongea Chande ni ukweli mtupu. Wewe ulikuwa bado mdogo sana, na hii ilikuwa ni siri nzito ambayo wewe haukuijua kwa muda mrefu. Sasa ni hivi, mimi na baba yake Chande pamoja na wewe. Baba Chande sio ndugu yetu wa damu kama ufikiriavyo, isipokuwa wakati babu yake Chande anakuja kumuoa mama yetu, alitukuta sisi tayari tumeshazaliwa. Wakati huo wewe ukiwa bado mdogo sana, Na ndipo babu yake Chande alipochukua uamuzi wa kumuoa mama yetu. Lakini hawakubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo sisi watoto waliotukuta ndio walikuwa watoto wao. Na kipindi hicho babu yake Chande alikuwa na mtoto wa kiume ambaye ni baba Chande. Unanielewa hapo mdogo wangu?
Na baba yetu yuko wapi?
Hilo swali ni gumu mdogo wangu, lakini nitajitahidi nilifanyie kazi, kisha nitakujibu. Kwa sasa acha tu tuishie hapa.
Shikamoo mwenyekiti.
Marahaba, habari yako?
Salama.
Wapi?
Huu mguu nilikuwa nakuja kwako kwa sababu jana nilikuwa nakuja lakini nikasikia sauti ya Manyakala akiwa anazungumza na wewe. Nikasema nisije, nikae nisubirie aondoke ili nije nizungumze yale ya kwangu aliyoleta. Lakini sikuja kwa sababu sasa hivi mimi na Manyakala kidogo hazijivani. Lakini namshukuru Mungu, kwenye kusubiria kule kuna jambo nimelivuna. Nimesikia kwa masikio yangu mawili Manyakala akisema kuwa hajachangia baba wala mama na baba yangu mimi. Ina maana kuwa mali hizi na eneo hili hakuna kinachomhusu hata kimoja. Na kingine ambacho amekizungumza mwenyewe kwa mdomo wake kuniambia mimi ni kwamba anahusika kwenye kifo cha Ngashi, baba yangu, hata mama yangu pia amewaweka msukule. Lakini pia watafuatia wadogo zangu ikiwemo na mimi mwenyewe. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kuwa Manyakala anatamaa na maeneo haya. Hivyo basi nilikuwa nakuja kwako kukuambia kitu kimoja tu. Naomba umwambie Manyakala aondoke katika eneo letu, aende anapopajua yeye. Nampa siku 3 awe ameshaondoka. Nimekuja kwako ili kutumia sheria, kwa sababu kama atakiuka na hatataka kuondoka, atakachokifanya na kijua mwenyewe. Japokuwa anatumia uchawi, lakini mimi simuogopi.
Hivi kumbe ulitusikia?
Haswa kila kitu nimesikia.
Lakini katika mazungumzo yetu nafikiri utusikia. Sina chochote nilichokiongea kibaya kuhusu wewe na familia yako.
Usiwe na shaka lolote kuhusu hilo.
Kwa hiyo cha msingi kwamba nipeleke ujumbe kwa Manyakala.
Haswa.
Wala usio na wasiwasi.
Haya sawa, mimi nitashukuru.
Haya, nikutakie siku njema.
Haya.
Ila pole kwa misukosuko.
Ndio ya dunia.
Unashangaa nini?
Nikushangae una nini wewe? Sikushangai na wala unitishi kwa chochote.
Bi Maovi
ndo mimi.
Umeshindwa kunyamazisha kinywa chako, ukaamua kumwambia Chande, si ndio?
Unanitisha? Mimi sitishiki kwa lolote, kwa chochote. Sijamwambia na hata sijui kapata wapi hizo taarifa. Lakini nasema hivi, hunitishi na wala unibabaishi kwa lolote, kwa chochote. Mimi ndo Maovi.
Sasa ndo utanijua kama mimi ni Manyakala au nani.
Unajisumbua. Walikuwepo babu zako, wakaja baba zako, mashangazi, sijui akina nani, ghasia zote huko. Wamenikuta na wameniacha niko hapa hapa kama mauvi. Sembuse wewe. Shindwa.
Mboni. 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 Mboni.
Dada, umemfanya nini Mboni? Dada, Umemfanya nini Mboni?
Eh?
Na mbona umemvesha nguo nyekundu? Kumbe wewe ni mchawi kweli eh? Na Chande alikuwa anaongea ukweli. Naomba tumwaishe hospitali.
Huu sio hospitali.
Kwa nini tusimpeleke hospitali?
Tusimpeleke hospitali. Tumia hiyo kwanza.
Mboni. Mboni mwanangu.
Mama Mboni, mimi naondoka. Zingatia niliyokuambia. Ukikeuka, ukimpeleka hospitali, mimi simo.
Sasa hizi.
Salama, vipi?
Safi. Nimekuja kuomba msaada.
Msaada?
Maana nilitoka, nimerudi, nimemkuta Mboni amedondoka, yupo na Manyakala. Lakini kilichonishangaza, mavazi aliyovaa sijayaelewa. Amevaa makaniki, nimeshindwa kufahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada. Kumbe kweli Manyakala ni mchawi?
Ah, ulikuwa hujui hilo?
Hapana. Kwa hiyo naombeni msaada wenu.
Yaani sisi hapa cha kukusaidia.
Ndio.
Tunaona tu labda tukatoe taarifa kwa mwenyekiti. Huu ndio utakuwa msaada wetu.
Sawa.
Basi twende kwa mwenyekiti tukatoe taarifa.
Naombeni msaada mnisaidie. Twendeni wanangu.
Twende. Twende.
Oh mama, nipe nikupe tupeane, ndo mchezo wa kisasa mama, nipe nikupe tupeane, ndo mchezo wa kileo mama, nipe nikupe tupeane, ndo mchezo wa kisasa mama, nipe nikupe tupe ndo mchezo wa kileo mama, nipe nikupe tupeane, ndo mchezo wa kisasa mama, nipe nikupe tupeane, ndo mchezo wa kisasa. Karibu, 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 karibu.
Kaa hapa. Wallahi napata uchungu mimi. Napata uchungu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Usishtuke babu. Yaani tangu kuja hapa nishakujua. Kwa wewe kuja hapa, unielewa? Labda tujue ni mwenzangu aitwa nani?
Naitwa Chande.
Oh, Chande. Una jina zuri kawe mwenyewe. Mimi naitwa Maimuna, Maimuna Mahab. Binti kutoka ujinini. Binti mwenye raha zangu hapa duniani. Sasa nikwambie kitu kimoja. Tangu kuja hapa nishakuona. Na nilikuwa ninakuchunguza tu. Shida kubwa shangazi yako.
Ndiyo.
Amiliki msukule. Amaliza familia yako yote, umebaki wewe tu, si ndivyo?
Ndio.
Akula baba, akula mama, kila mtu kakubakisha wewe tu. Ila kuna mmoja ndo amsumbua sumbua huyo. Unaelewa? Sasa basi hilo laisha. Mimi ndo Maimuna. Nikwambie kitu kimoja. Yule akushindwa wewe una kalama. Kwa sababu na kalama wewe, wewe ndio ungekuwa kwanza kuuliwa. Ungeteketea kwenda zako. Ungekwenda na maji. Watu wangefukuza kunguru. Unaelewa? Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe baba umechaguliwa na mizimu. Yaani wewe mizimu imekuchagua wewe. Kwa hiyo atafanya vyovyote, huyo hakupati na hakuwezi. Labda tu nikutie hofu. Shida yako leo imeisha. Wewe unaweza ukaenda, unaelewa? Ila nenda huko. Ukikutana nacho tu njoo nikupe dawa. Nitakupa ki Bluetooth. Unajua Bluetooth? Hiyo Bluetooth inaitwa ilizi kwa lugha nyingine. Nyinyi mwaita ilizi, kule jinini inaitwa Bluetooth kule ujinini. Sasa basi, sikupi kubwa kama mtu, nitakupa dogo dogo. So kama redio ya kaseti weke hapa, hapana. Nitakupa ki Bluetooth eh. Unielewa? Utakutana kimzimu babu. Kikutana nacho tu kimzimu, utarudi. Rudi kwangu nitakupa kidawa. Unaelewa kama kuelekeza? Unaweza ukaenda babu. Au kuna lingine?
Hapana.
Ai, sina mbambamba mwana jini mie sina mbambamba.
Oh,
Kuna tatizo.
Tatizo?
Tunakuomba mara moja. Mwenyekiti, sisi shangazi yetu kaja nyumbani katuelezea shida yote iliyotokea mpaka Mboni kwa katika hali hii. Lakini tumeona kwamba shangazi ana shida. Makosa ni ya Manyakala. Na ndio maana tumekuja kwako mwenyekiti, tunaomba tusaidie.
Anajua ni nini alichokifanya huyu.
Mwenyekiti, tusaidie tafadhali, tunahitaji msaada wako.
Sawa, mimi nitawasaidia.
Na ndio maana tumekuja kwako. Kama tumpeleke hospitali, tupe idhini tumpeleke hospitali.
Nimekutana na mtoto mdogo hivi kavaa kama hivi.
Endelea.
Nilivyomuona akanipotea tu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Nikwambie kitu kimoja. Wewe uliona ndo mzimu wako sasa. Unaelewa? Sasa nilikwambia hawa watarudi. Na umefanya vizuri kurudi, nikupe dawa rudi kama zamani. Wawe watu. Wanaelewa? Yaani hiyo ni faraja kubwa. Mimi ndio Maimuna sishindi kitu. Nilikuahidi nitakupa dawa. Kwa hiyo na hii haitwa dawa. Nilikwambia kibluetooth.
Shangazi yake amezuia msimpeleke hospitali, si ndio?
Ndio, amegoma.
Na anajua kwa nini alimzuia na msimpeleke hospitali. Anajua alichokifanya. Ninakwenda kuomba kwa ajili yake. Moto juu yako. Ninaagiza moto kwa jina la Yesu. Ninaagiza moto juu yako, toka! Toka! Toka shetani. Toka jini. Toka mharibifu. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Hili ni jina lenye nguvu, jina lipitalo majina yote. Toka! Moto uko kuchome.
Nisamehe.
Nilishakusamehe toka siku ile ile. Je, uko tayari kuachana huo uchawi nikuombee?
Ndiyo.
Kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako uko tayari? Uko tayari nikuombee?
Mama Mboni, nini umefanya?
Hiki kibluetooth hiki kichukue babu. Ukishachukua kitie katika maji ya kuoga. Hata maji afuchukua na humbu basi. Unakuwa una micha unarushia rushia. Una micha unarushia rushia. Yaani hapo arudi kwa binadamu. Wanaelewa? Tia katika maji hiki. Afu yale maji watie na himvumbasi, wafanya hivi. Wamwage mwage, wanaelewa? Fanya kama nilivyokuambia usishindwe. Mihela sitaki. Pesa bwana. Unaweza ukaenda kijana. Mama kanituma, kumbe mvumbasi dawa. Nenda kijana shangae.
Umekiuka makubaliano tuliyokubaliana. Umeniharibia vitu vyangu.
Na vitaharibika sana na bado.
Mwenyekiti, nitakuonyesha.
Hebu nionyeshe nione.